Tunaye kijana mwingine tena hapa ndani na burudani zinaendelea. Oya we. MC Fresh mwanetu.
Kama kawaida baba.
Eh?
Sio sio.
Ah, nakubali. Umekula
Kwenye vumbi kuna timu katope.
du.
Wewe.
Yeah.
Ah, tayari kwenye vumbi.
Kuna timu katope.
Kuna timu katope.
Huyo ndio MC Msizo sasa.
That's really good, I say.
I like that.
Noma kabisa.
Kwa hiyo kodi yako ni ipi? Maana watu wana kodi. Wakija watu wa Singeli hapa kodi si 300 sijui na ngapi.
Kuna wale 26 kipaji.
Umeona kazi hiyo
Yeah.
We namba ngapi sijui?
30 30 na ngapi sijui.
Ah, mimi sina kodi.
Eh?
Mimi kodi sina.
Kwa hiyo washikaji zako wanahitaji basi.
Mimi na timu yangu tu na washikaji zangu ila kodi sina. Mimi timu MC ZOMORFANI za jua zile hivyo.
Okay. Oh yeah.
Okay.
MC ZOMORFANI bana, kama kawaida kwenye Hustle Monday, mara nyingi tumekuwa tukibadilisha ladha ya muziki, na wewe pia ni shahidi.
Yeah.
Wamepita vijana kadhaa wa Singeli hapa na tukapiga nao story nyingi sana juu ya muziki huu, na kama utakumbuka vizuri, zaidi ya wiki kadhaa zimepita tulikuwa na mabinti wa shoka kweli kweli,
Hakika. Nimependa.
ndio, wa kuitwa wa moto.
Wa moto.
Na leo hii kutoka mtaani tumeona pia sio mbaya tukimpitisha hapa kijana mnoma sana kwenye muziki huu wa Singeli, anaitwa MC ZOMORFANI, na Lesa ameanza kumuuliza kuhusu kodi na kodi gani.
Funny.
Umemsikia hapa akinyosha maelezo, yeye anawana tu, ana mambo ya makodi wala nini. Kwa hiyo leo pia atatupa ladha hapa hapa kwenye kiti cha enzi cha burudani. Kwa hivyo wewe unachotakiwa ni kutulia tu upate burudani kutokea hapa The Throne. Haya. Bana, DJ kashajisogeza pale.
Tunaanzaje?
Watu wa Singeli wengi wanakuwa na ma DJ wao.
Hivi anaitwa nani hivi? Ah, wao wasumbukaji yani.
Yeah.
Wao wanaonaye wanaondoka.
Sasa kwa nini inakuwa hivyo?
Lakini yani ninafikiri ni way nzuri sana ya kufanya kazi yao. Maana mambo yetu saa nyingine.
Ndio tuondoke.
Kwani DJ wa kawaida unayemkuta kwenye shows hawezi kufanya hiyo kazi?
Hawezi. Kwa sababu sisi tunatumia programu nyingine tofauti na programu ile.
Kwa nini?
Okay.
Ambayo mziki si ndio huo lakini.
Yeah. Muziki wa huo sasa sisi muziki wetu hatuwezi kuimba kwa kabiti kufuatilizia, yani lazima apige live. Si muziki wetu wa live.
Natengenezwa hapo hapo
Yani pale DJ anapiga live, unajua mimi naimba huko.
Okay.
Yeah, kama kawaida.
Okay.
Yani si muziki wetu wa live.
Kwa nyinyi ni DJ/producer.
paji maalum wao.
Yeah.
Sio DJ tu kama kawaida, kama DJ wa kupiga tu. Sawa, wanasema wewe ni mkali sana lakini huonekani kwenye majukwaa makubwa ya burudani.
Yeah. Yeah.
Ni shida wanabana ama inakuwaje?
Shida ni kiufupi mimi naona kama ndo hivyo kaka. Wanabana sijui niseme, sijui watu waone tunachokifanya, sijui, lakini kazi tunafanya zinaonekana na mtaani watu wanapokea muziki vizuri, sijua.
Yeah.
Mtaani hamna mtu asomjua MC ZOMORFANI, ukipita sehemu yoyote sijua.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo tu, si unajua labda wawekezaji hawaoni tunachokifanya au sijui vipi, yani sijaelewa, au labda yani kujibrand tunajibrand, yani
Haujajibrandi.
Si unaona unavaa, unapendeza, unanukia.
kujibrand. Yeah.
Unajua kukutana na msanii wa Singeli
Hapa
Yeah.
ananukia, anapendeza kama
nunukia
Point.
hivi.
Yeah.
Kinyamwezi.
Unajua kabisa watu wako serious na mambo yao.
Yeah, kwa sababu
So usela mwingi kwamba bana ya basi hataki body spray.
sio kweli.
Buku saba fulani.
Muone tulia hapo.
Lakini mwanetu yuko sawa kabisa.
Yeah.
Definitely kabisa. Kwa hiyo simu za hayo matamasha makubwa haziiti kwako?
Kuna show zingine kubwa zinaita tunafanya, unajua kama vya chuo, show zingine za chuo tu
Okay.
Yeah.
zinakuja, unajua binafsi, lakini ukiangalia mimi nishafanya show hadi Ulaya, unajua nishaenda hadi Ujerumani, Berlin pale nishafanya singeli, huu ndio imenipeleka huko. Kwa hiyo mimi show na show nyingi zinaonekana YouTube nafanya vizuri, unajua, lakini sasa sijajua yani
Okay.
Shida iko wapi?
shida iko wapi kwa ajili sisi tunafanya muziki huu, unajua tuna familia, tuna watoto, unajua
Meneja yako.
Nakuelewa.
Noma.
yeah. Kwa hiyo
Mimi kuna kitu kinanichanganyaga sana.
yeah.
Swala la kwamba bwana huyu ana hit sana kwenye vigodoro. Yaani kuna hiyo kwanza hiyo neno lo vigodoro. Natamani kujua kigodoro ni nini?
Yeah.
Lakini kwa nini unafanya show hizo za vigodoro na nikiangalia naona vumbi kweli kinachafuka, yani watu wanarusharusha.
Kwenye vumbi kunatoka tope.
Au inakuwaje yani hicho kigodoro ni nini?
Kigodoro ni muziki wa Uswahilini. Mimi nakumbuka mara mwisho kupiga kigodoro kama mwaka juzi hivi. Kwa sababu sasa hivi mimi sipigi muziki mtaani, yani muziki wa mtaani hatupigi sasa hivi, unajua tupo na uongozi, unajua zi. Ila mimi kigodoro ninavyokifahamu mimi ni muziki wa Uswahilini ambao unajua babu unapigwa pale taarabu, watu wakimaliza kusasambua inakuja singeli. Unajua watu wanatimua vumbi hapa Kigoma hapa nini, yani vagalanti.
Hiyo ndo zamani ilikuwa inaitwa rusha roho hiyo.
Hiyo ndio kigodoro.
Yeah. Sasa
Okay.
Muziki wa mtaani kabisa, ni kama nyumbani kwenu pana shughuli pale, mnakodisha muziki mnauweka pale wa nyumbani.
yeah. Ndio kinaitwa
Mimi nikiolewa
Ndo kigodoro.
kigodoro kile.
kazi ndo hiyo.
Yani Yaani sio kwamba kuna promoter kafunga sound sio, zile shughuli za majumbani
Siku 7 kigodoro changu.
Unaweza kumkuta mtu labda na mtu wa mwanae, unajua
kabisa.
Umeona kazi hiyo?
Ewa, ewa.
zile, mtu anamcheza mwanae, unajua zile.
Haya ndo mambo ya Dar es Salaam mzee wangu.
Wewe traveler wewe.
Maana kusikia kigodoro maana watu wanalala hapo hapo.
Yeah.
Bambia. Tunasema ndio ngoma yako kubwa na tunataka kujua sasa, tunataka tufahamu imekupa nini haswa kwenye maisha baada ya hii ngoma kufanya vizuri.
Yeah. Hii ngoma kufanya vizuri imenibadilisha hata maisha. Sasa time moja sisi tulikuwa tunakaa tu mahomu, ila sasa hivi nimepanga nakaa sehemu nzuri, so najua zile ya muziki, so najua na kazi zinaingia licha hata kama kazi hizo za matamasha makubwa, kuna kazi zinaingia vizuri tu, so najua tunaenda tunafanya mikoani on time, tunarudi tunapata riziki, so najua hata kama kidogo hicho hicho, so najua tuna kimeki, tunafanya kazi za muziki, so najua kwa sababu mimi kusema sio na boss wala tajiri.
Wacha. Yeah, nakuelewa.
Yeah.
Mimi hela yangu ya muziki ninayopata ndo naeka, natoa video, navaa, sijua macheni kama hivi, sijua sijua tunakaa sehemu nzuri nini, tunafanya maisha ni hivyo hivyo mdogo mdogo.
Kenya mwezi
Unajua katika maisha ya muziki huwa singeli sisi vijana bado wadogo.
Yeah.
Na bado hatujajua, yani hatujajua mbele yetu tutakuwa vipi, sijua na singeli yetu. Kwa hiyo lazima tupambane, tuwekeze kwenye muziki wetu hata kama kidogo, sijua ndio maana unakuta labda hivyo.
Nakuelewa.
Yeah.
Meneja, umesema kuna management, lakini hiyo timu ambayo unafanya nayo kazi inaamini inafanya jitihada za kuweza kupata hizi shows, kwa sababu yani hapa nasikia na mamia mamia
Yeah. Yeah.
Bonge la ngoma.
Yeah, yeah, yeah.
yani naisikia kichwani mwangu inahitaji kulia sehemu watu wana enjoy, watu wanafurahi.
Yeah.
So nataka nijue timu yako inafanya kitu gani ili kuweza kufikia hizo simu ziite watu wa jamani, more fun, tupate more fun tukiwa stejini. Kitu gani kinafanyika?
Yeah, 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 yeah. Da, mimi na uongozi wangu na wanangu hapa tunaopambana.
Yeah.
Yani sisi tunapambania kwanza kupata video kali, sijua mavideo makali. Mimi naamini kila kitu juhudi ya kazi ikionekana lazima wenyewe watapiga simu tu. Kwa hiyo sisi, kwa sababu mimi na studio yangu mwenyewe, so sijui nitawela ngalipe studio nini.
Yeah.
Mimi sina mpango huo.
Oh yeah.
Studio ipo pale home, kwa hiyo mimi muda wote ndio nafanya kazi ya muziki yani.
Oh yeah.
Yani nikishatoka home muziki studio, sijua muda wote.
Au bei yenu kali ya show jamani.
Hapana, labda tunavyojiweka nini ndio mtu labda anashindwa kutupigia simu, anaona yule dogo simguse, kumbe
Bei yenu imesimama namna hii.
kucha.
hamna. Kumbe hamna, kuna maelewano tu ya mtu na kuongea naye vizuri, sijua.
Oh yeah. Yes.
Hivyo.
Nini huwa kinakupa vibe kwenye show? Wengine michupa mingi lazima apige mambo yake.
Mimi kinachonipa mimi show, yani kwenye vibe kwenye show mimi beat tu.
Wengine
Mimi
Okay.
Acha bwana.
nikisikia beat tu baba sijua.
washi kitu.
Tunaondoka.
Kwenye vumbi kuna timu katoka.
Washi chochote.
Hiyo ilikuwa zamani, sasa hivi mambo tumeachana nao, sijua muziki ushakuwa mkubwa, tuna familia, tuna watoto watutegemea. Kwa mambo ya kiuniuni ya kijinga jinga tushatupa kule.
Watu wanasafiri mpaka Berlin.
Yeah.
Unawaambia nini wale wenzio ambao mpaka wapande kwenye jukwaa lazima mimoshi usike ama vitu vikali?
Kila mtu ana vibe yake, lakini mimi nachowashauri tu sijua ile unapunguza one time moja, so ile kila muda nini hivyo. Lakini mimi vibe naamini mimi muziki ukiweka kama kweli msanii vibe nimekupa.
Harmonize anakusikia.
Kwa nini mwanetu?
Harmonize anakusikia,
Kwa nini Konde?
Kwani mbona unawakilisha
Akonde si ameshajinasib bana. Mpaka vikozi kwenye ngoma.
jamaa
Yeah, it's kama science tu fulani.
hivi
Pesa yako ambayo umelipwa pesa kubwa kwenye show ilikuwa ni kiasi gani?
Yeah.
na mwaka gani?
Na ilikuwa ni lini pia, alafu ni show ipi?
Show yangu kubwa nilolipwa mimi nililipwa milioni 15. Ilikuwa Ujerumani, Berlin, CTM Festival. Nikaja nikapiga tena show ya pili ilikuwa mwaka 2022.
Okay.
Kaja tena nikaenda kupiga Italia Milano. Nikalipwa milioni 10.
Okay.
Basi hizo ndio show zangu ambazo nilipwa. So wajua nyingi yani.
Wasanii wa Singeli kumbe wanaokota hao.
Sio mchezo.
Nyumbani hapa hapajawahi kufika hiyo bei eh?
Nyumbani mimi sijawahi kulipwa hiyo bei kwa sababu mimi ninavyoenda nje naenda na DJ wangu, so wajua.
Okay.
Kwa lazima tu kuna vipengele vingi vya mpaka ufike nje. So wajua lazima uingie mabalozini nini, mitikasi mingi mpaka unafika kule mpaka unarudi. Kuna kule si show kule tunavyo, yani show za kule tunavyoenda kupiga. Tupigi tu sio kusema eti kila mtu anamjua MC Zo kule Ujerumani au kusema kule si tunaenda tukishafika kama promoter tukashatuita kule kashaandaa tangazo, si kule singeli yetu na tukasingeli, yani ni mpya, ni mziki mpya kama unatambulika bwana, kuna mziki mpya bwana, unaitwa singeli. Sasa unajua na kweli inapigwa promo kule, tunatangazwa sisi majina yetu. Kwa hiyo mtu anakuja kusikiliza mziki mpya wa singeli. Sasa unajua singeli mziki mpya duniani.
Okay.
Watu wanafanya nini?
Watu wanafanya nini? Sasa unajua ndio unakuta Tunaenda kwenye show, mimi kwenda kupiga show hiyo siku Ujerumani nafika. Nikaona sasa hapa watu watakuja mimi watanielewa nini hawa watu, kwa tumefika sound check yani unaona hapo watu watakuja kweli.
Noma sana.
Lakini Mungu anajalia inshallah hivyo hivyo unakuta watu wamekuja wanasikiliza muziki, wanapenda ile style, swaga zile, unaona muziki mbona upo tofauti sana alafu una
Yeah.
Sasa kutaka kuambia mikono juu unasema nini?
vibe.
Hands up.
Because hiyo inajulikana kila mtu.
Maana kwenye vibes ndio ile mikono juu.
Mwenza yeah.
Unajua kuna ile sasa sasa kwa Ujerumani pale inakuwaje rafiki?
Tunaimba wote, si ndio?
Ujue muona mimi perform yangu mimi haina piga makofi, haina
Okay.
Ah, wewe ni wa tofauti eh?
mikono juu. Yeah, yani mimi naimba nyimbo yangu laza, sasa utacheza.
Maana inakuwa kama style ya singeli.
Maana hapo unamsema Dula, unamsema Meja Kunta, piga makofi, piga makofi, piga.
Sasa jua mimi hizo sina she.
Okay.
Mimi bakola tia hapa, sasa jua mimi natia kiuno.
What DJ si yuko?
Embu wewe una nini kwani mpaka unasema hizo una? Embu tusikie.
DJ wako anaitwaje?
Mimi naimba nyimbo zangu vile vile, siimbi sijui piga makofi.
Okay. DJ wako anaitwaje?
Au nene oya we, oya we, oya we.
Na mimi sina.
Huyu ni DJ nani?
Huyo DJ wangu anaitwa Chidi Fantastic, mdogo wangu ambaye nipo naye sasa hivi, yupo naye kwenye kampani yetu.
Okay.
La DJ wangu official anaitwa Duke, ni producer, anaendelea na mambo mengine ya producer. Sasa hivi yupo kwa sababu mimi DJ wangu mwenyewe naye producer.
Okay.
Na si ndio hicho ulichosema mwanzoni. Oh,
Yeah.
Chidi fantastic.
fantastic mwanetu. Uko sawa?
Sasa hivi yupo.
Hebu nikusikie.
Ah, tuondoke.
Hebu nikusikie.
Simama
Walete, walete, walete. Woo!
awizi nasema ma umwe jamani ndo hivyo man nambambia bambia bambia nambambia bambia man namshika bega bwana kijoka na mbusu wangu namshika bega bwana kijoka na mbusu wangu nambambia bambia bambia nambambia wanyuma ndintinti washingo kangaru weyaniani pinki namnyiwari kwaru wasulani kama mobeto bwana kwanza unaona wasiombe ukiwa na egeto ta ule dada sina pressure tondoka naye kwanza sikumbali sina pressure tanana naye mimi machana sina pressure tondoka naye ami nasema weyeye mbele mimi nyuma kwanza ntasema mina nambambia bambia bambia nambambia bambia man namshika bega bwana kigoka na mbusu wangu namshika bega bwana kigoka na mbusu wangu michezo kubambia kumbwana uswazi toka kitambo imichezo kudunga uswahilini toka kitambo ibali amedunga bwana jana kaliwa tamu ibali amedunga mama simama imwambie naye we baby natamba naye boda boda yupo ntampigia simu baadaye jamani naye baby natamba naye boda boda yupo ntampigia simu baadaye imwambie naye we baby na mimi nasema yeye mbele mimi nyuma nacheza naye simama nacheza nake singeli nacheza nake piano nacheza nake bongo flava bwana bwana piano nacheza nake singeli nacheza nake piano nacheza nake bongo flava bwana kwanza piano mwambie naye we baby natamba naye boda boda yupo ntampigia simu baadaye nye basi kwanza naye baby natamba we boda boda yupo mwambie naye we baby natamba boda boda yupo ntampigia simu baadaye we basi naye we baby natamba naye daboda yupo nasema kata basi nione kata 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 kikinione isingeli kata noge noge kata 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 basi nione isema ma ikiona usipime kampo mama we kiuno yanavokatika minapaga na choka miguno ikiona usipime kampa dada we kiuno yanavokatika napaga na choka miuno inachoka kikata mwana makata sikata basi nione kata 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 mimi nione nasema kata basi nonge nonge basi mama mama kata basi nione isingeli kata basi nione kata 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 basi bigi nione anasema mang nambambia bambia bambia nambambia bambia dan namshika bega bwana kingoka na mbusu wangu namshika bega bwana kingoka na mbusu wangu nambambia bambia na wanyuma ndindindi washingo kangaru weyaniani pinki namnyiwari waru wasunani kama mobeto kwanza dada unaona wasiombe ukiwa na egeto takoma jamani sina pressure dondokana leo sikumbali sina pressure talalana mwenzenu sisemi sina pressure dondokana mimi nasema wewe mbele mimi nyuma kwanza nacheza mima nambambia bambia bam nambambia bambia bam Kama namshika bega bwana kigoka na mbusu wangu namshika bega bwana kigoka nasema down ami nasema jamani ma nasema mbona gusa unakata mwe jamani wewe dada unanipa man Awizi masumbuko mama, kwa uzuri gani ulinge huko wa itoka huko inacheka alwachika na wewe upo mwenzako, sina shida kwanza kugombana, mwenzako sina shida kufosi penzi da, mwenzako sina shida kwanza kutukana, mwenzako sina shida kufosi penzi ma anitaki taki, kwani mapenzi shingapi? Yanaringa naringa na huzuni gani kuninga, yanitaki taki, kwani mapenzi shingapi? Naringa naringa na huzuni gani wa kuringa? Oh, mimi nasema na mwenda na masumbuko mama, kwa uzuri gani ulinge huko we itoka huko inacheka lwachika na wewe upo, hata sibuko na usoni kwanza we bongorana utaniota ndotoni tu we ukirara ushakuwa kidege joni yani chura wa mbagara.
Mama. Walete, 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 walete.
Mimi nasema na mwenda damwe vituko mama unadanga ndivyo zipo we itoka huko inacheka lwachika na wewe upo.
Hey.
Mimi nasema mimi sina shida kugombana, we dada yangu sina shida kutukana, uwe sina shida kufosi penzi mie, sina shida mimi ya kugomba, yani taki taki, kwani mapenzi shingapi? Yanaringa naringa na huzuni gani wa kuringa, yani taki taki, kwani mapenzi shingapi? Analinga naringa na huzuni gani wa kuringa. Mimi nasema mwe vituko nadanga ndivyo zipo we itoka huko inacheka loachika na wewe upo we mama nipe sisoma ufanya hapa yani mimi nongeshe nasema big number one ierezeke lelelelelele mwe jamani wo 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 sijasikia lelelelelele mwe jamani wo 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 watu wajase imaba ni we ninongesheshe inainamainuka kiuno chako cha mwambao imichezo mipya nionesheshe uwe katakata wambeachana nao imaba ni we ninongesheshe inainamainuka kiuno chako cha mwambao imichezo mipya nionesheshe uwe katakata wambeachana nao umeumbwa umeumbika umbile nzuri we baby yako tabia mimi nasema umeumbwa umeumbika umbile nzuri mwenzako na kusifia we maidia nikiwa sina nihangaike ikidogo changu mikipata maidia nikiwa sina nihangaike uwe nikipata mitakupa maingalo lo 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 uwe dada le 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 sema mama imaba ni we ninogesheshe inainamanyuka kiuno chako cha mambo imichezo mipya nionesheshe uwe katakata wambea janana we usijali upo na mimi bebi wangu sijali usijali akiza vya usijali usijali akiza chakula we usijali usijali bado shega sema mama.
Hey. Chapa. Hey. Mama. Oh yeah. Haya bwana, hivi ndivyo ambavyo burudani ya watu wa Singeli inavutia sana. Ba, naomba ubaki hapo mwanangu, sikusikini, baki hapo chiewa. Ukiambiwa kwa haraka haraka utoe top 5 yako ya wasanii wakali wa Singeli hapa nyumbani Tanzania, nani na nani ataingia kwenye listi yako?
Ya listi langu yani wa sasa hivi au wa kitambo wote waliokuwepo kwenye game wote.
Kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi mimi kwa sasa hivi top 10 yangu yani mimi wa kwanza Je Kombati, ndugu yangu kwanza namkubali Je Kombati, sijajua msanii nafanya naye kazi. Wa pili Budazoni, unajua zile. Kuna Jeusi MC, watatu au kuna Dogo Pateni, unajua zile. Kuna Dogo nani nani mwingine ukiacha Pateni.
CM Sergeant.
Kuna Sajenti, yani wanaofanya vizuri kwa sasa hivi, yani ukikaa unaweza ukasikiliza nyimbo zao ukaona kweli muziki sasa hivi umekuwa na inabidi tu wengi kama Bongo Flava.
Yeah.
Au ni Bongo Flava watushinda wanakuwa wengi sana.
Amini mwana.
Kwa na sisi tukiwa wengi itakuwa dua.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.